Na mama hapa na nadhani kwa wengi mnaotufuatilia YouTube mtakuwa mnamfahamu. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Sijui unaitwa mama nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Crescencia Lema, lakini nimezoeleka kwa jina la Mama Lema.
Aha. Mama, umeionaje huduma na umejifunza nini tangia umefika huku? Maana tunajua leo ndo tunahitimisha. Umejifunza nini toka siku ya kwanza mpaka leo?
Kiukweli, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mungu sana ambaye amenipa nafasi ya kushiriki huduma hii ya misioni. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza, maeneo ya misioni bado ni maeneo ambayo yanamhitaji Mungu sana. Watu wengi hawajamfahamu Kristo, watu wengi wana shida sana, na watu wengi wana vitu ambavyo wanahitaji kuvifahamu lakini hawajapata fursa ya kufahamishwa. Kama ambavyo Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kiukweli kuna watu wanapitia kwenye shida lakini hawajui wapate wapi msaada. Watu wa huku ambao tumewazungukia, tumepata nafasi ya kuhojiana nao, watu wengi mambo ya kiroho hawajayajua sana, yani sana. Maeneo haya ya Nyamwage, maeneo ya Nyakipande ni maeneo ambayo bado yanamhitaji Mungu. Watu wengi hawajamjua Kristo kwa sababu aidha kwa mchanganyiko wa imani za watu au watu kwa mwingiliano wa kila wakati. Aidha kuna ambao walishafahamu kwa kipindi cha nyuma, lakini pia wamehama, sababu watu wengine huku ni wafugaji na wakulima na ni watu ambao wanahama mara kwa mara. Lakini kiukweli watu wa misioni wanamhitaji Mungu. Wanamhitaji Mungu. Mimi nimejaribu kujifunza kitu kwamba kumbe kule Dar es Salaam tunapoishi tuna neema kubwa sana. Tuna mafundisho ya kila mara, lakini tumebarikiwa katika vitu vingi sana. Si shida ya kiroho tu, hata ya kimwili. Si shida ya kimwili tu, hata ya kiafya na kiuchumi. Kiukweli sisi huku mjini unakuta tuna nguo nyingi tunavaa. Unaweza ukakuta mimi kama mwanamke nina nguo kitenge labda nimevaa kimeanza kupoteza ule mwonekano wake, naanza kupigia deki. Lakini unakuta mtu wa huku hicho ndo kitenge anavaa na kuja kanisani. Lakini pia kwa eneo la chakula, wana uhitaji mkubwa sana. Labda niseme hivi, kuna mtu ambaye tulimhudumia na baada ya kumhudumia akasema hajapata chakula muda mrefu. Tukampakulia chakula kidogo akawa amekula. Baada ya kula akaomba pia kingine, hata tumwekee kwenye mtandio wake aliokuwa amejifunga aende kula na watoto wake. Kiukweli mimi kama mama mwenye familia na ninayeitumikia familia yangu na jamii iliyonizunguka na nina chakula cha kutosha nyumbani kwangu, kitu hiki kimeniumiza kwa kiwango kikubwa sana. Yaani kimeniachia maumivu kwenye moyo na kimenifundisha kwamba ninapokuwa nyumbani kwangu au jamii iliyonizunguka, tujifunze kuwa waaminifu hata vile vitu ambavyo Mungu ametubariki kwavyo, hasa mavazi, chakula. Hata kama Mungu amekubariki kwa fedha, sio dhambi kumbariki mtu anayepita kwenye mazingira magumu. Lakini kwa eneo la kujifunza, mtumishi, nimejifunza vitu vingi sana. Injili ya mjini ni injili laini. Yaani sisi wenyewe tu tushindwe kujitoa kwa Mungu. Lakini injili ya mjini ni injili laini. Injili ya misioni ndo injili. Yaani mtu akikwambia unaenda misioni, huku ndo kunatakiwa kumtumikia Mungu. Kwa sababu unamtumikia Mungu kwa akili, kwa nguvu na kwa kiroho. Lakini pia hata kwa vile ambavyo Mungu amekupa. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana na imenihamasisha mimi kama mtu ambaye Mungu amenipa nafasi kumtumikia Mungu kwenye madhabahu, kwamba imeniongezea nafasi ya kwenda kuomba sana, kuongeza nguvu ya kuomba, kuongeza nguvu ya nidhamu kwa Mungu wangu, kuongeza nguvu ya utumishi, kwamba kuna watu wana shida. Mimi nakula mkate na siagi. Kuna mtu anatafuta hata ule ugali wa siku tatu, umekaa kwenye sufuria siku tatu haupati. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana. Kipekee kuwa mnyenyekevu kwa Mungu wangu, kwamba nimtumikie Mungu kwa uaminifu, nimtumikie Mungu kwa mali zangu, lakini niwe mtii.
na kuwathamini wengine wanaopita katika mazingira magumu. Kama mwanamke nimekutana na wanawake wenye shida mbalimbali, hasa za kiafya. Mimi kwa taaluma yangu ni nesi au muuguzi. Kwa hiyo nilipokuwa na wafanyia counseling wale ambao wana shida za kiafya, nimegundua kumbe watu wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa msaada wa kuelewa vitu. Mfano, kuna mama mmoja ameniambia yeye ana shida ya tumbo muda mrefu, lakini anaposikia tumbo linauma anakimbia dukani kwenda kununua Panado, anameza Panado. Lakini nilipokuwa naendelea kuhojiana naye nikagundua shida alionayo sio shida ya kumeza Panado, ni shida ya kwenda kumuona daktari afanyiwe uchunguzi alafu apewe matibabu ya kutosha. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana mtumishi, vingi vingi, na ninaamini naenda kuwafundisha wale ambao wamezoea kulala. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza, kuamka mapema kufanya ibada. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu, Mchungaji Helman Kiporoza wa usharika wa Wazo Hill. Kuna maombi ambayo tuliamka saa 7 mpaka saa 10 alfajiri. Hakuna aliyechoka. Watu wapo wenye miaka zaidi ya 60, lakini walisimama toka saa 7 mpaka saa 10 na tumemwona Mungu. Kwa sababu ile siku ambayo tulifanya maombi hayo, na asubuhi yake watu walienda kufanya ushuhuda. Na wale walioenda kufanya ushuhuda nyumba kwa nyumba, mimi nilikuwa ni mmoja wapo ambao tulikuwa tumebaki kwa ajili ya kuandaa mambo ya jikoni. Tukiwa katikati ya kuandalia wenzetu chakula, kilikuja kimbunga kikubwa sana ambacho kiliwafanya watu wabaki kwenye mshangao. Mimi binafsi huwa nasikia kwenye redio, kwenye television kwamba kuna kimbunga. Lakini mimi Nyamwage nimekiona kimbunga kwa macho ya damu na nyama. Lakini nimejifunza vitu vingi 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 mno. Mimi kiroho nimeimarishwa sana na hii huduma ya misioni. Imenipa hatua moja zaidi ya kiroho.
Amen. Basi mama, nashukuru sana kwa sababu umeeleza vizuri, umeniambia vizuri kabisa, na hata maswali ambayo nilikuwa nataka nikuulize mbeleni umeshayajibu. Kwa mimi nashukuru sana. Tuendelee kupeana mawazo kwamba tunaweza tukawa tunakuja huku kila baada ya muda fulani, kwa sababu tumeona tunakaa muda mrefu kidogo. Wengine kwa tunasikia wanasema toka walivyokuja 2011 wanashangaa kuona sehemu zingine ziko vile vile. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba huku huwa tukiondoka haturudi. Kwa sababu nyie ndo mama zetu na ndo wakuu wetu, kidogo mkifanya hivyo tukiwa tunapata angalau kila baada ya miezi mitatu, hata kama ni watu wachache wanakuja kutembelea huku, nadhani itapendeza vizuri na watu watamuona Mungu, kwa sababu kule sisi tunapata Mungu anatuheshimisha na Mungu anatupa kibali cha kufanya ibada za jioni almost kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo kuomba nini kunakuwa karibu huku wenyewe ndio ina maana mpaka tuje hivi kuja tena siku nyingine, kwa kidogo itakuwa nzuri. Mimi nakushukuru sana mama.
Amina, na mimi nakushukuru sana mtumishi, Mungu awabariki. Lakini mwisho niseme hivi, vijana wamtumikie Kristo.
Naam.
Mtume Paulo anasema vijana wanazo nguvu. Kwa hiyo kwa nguvu ambazo wamepewa na Mungu, na nafikiri tuliokuja nao misioni wameona kwamba mazingira ya vijana wenzao yako kwenye hali ya namna gani. Kwa hiyo wasiende kurelax, waende kuongezewa kiwango cha utumishi wao, na ninaamini watakapomtumikia Mungu kwa uaminifu, na waende kuwashuhudia wenzao kwamba misioni ina sura gani. Na pia nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa timu nzima ambayo imetoka usharika wa Wazo Hili. Kipekee ni shukuru kamati ya uinjilisti ambayo imeratibisha zoezi zima la kuja misioni. Mchungaji wetu, Mchungaji Helman Kiporoza, ambaye kwa kweli tunamwona Mungu kupitia yeye namna anavyotuhamasisha habari za kiroho, lakini na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja misioni kututia moyo na yeye kusimama kwenye nafasi yake. Watu ambao wametuhudumia kwenye maeneo mbalimbali, sehemu ya chakula wametuhudumia vizuri, sehemu ambapo tumelala wametuhudumia vizuri, waratibu ambao wameratibu zoezi la mkutano Wale ambao wameenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, nishukuru timu nzima, lakini pia bila kusahau timu yetu ya TEHAMA ambayo imekuwa ikirusha matangazo haya moja kwa moja. Na nishukuru wale ambao wameungana nasi kwa njia ya YouTube, Facebook kuangalia nini kinachoendelea misioni. Mimi kiukweli nimbariki Mungu kwa ajili ya timu zote, madereva wetu ambao wametuendesha usiku na mchana pasipo kuchoka. Kipekee ni washukuru madereva wasoma Biblia. Ni vijana na wengine wana familia zao, lakini unaona namna ambavyo wamekuwa wanyenyekevu. Dereva wa usharika wetu wa Wazo Hill, Lameki, na wote kwa majina yao ni washukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa pamoja nasi. Wote wote ambao wamejitoa kama mwili wa Kristo kuwa pamoja nasi. TEHAMA nao ni vijana, kwa sababu nimezungumza kwa habari ya vijana, wasiishie tu kurusha matangazo na kutuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, lakini na wao warudi na ushuhuda kule nyumbani, vile ambavyo wameviona, kwa sababu na wao wameshuhudia nyumba kwa nyumba. Warudi wahamasishe jamii, hasa wanapotumia vyombo vyao vya kurusha habari. Wawahamasishe vijana ambao wamebaki mjini kwamba kule sisi maisha ni safi, lakini waje misioni. Kama watu wanahitaji kukua kiroho, waje misioni, huku ndo kuna Injili.
Kama mlivyosikia, vijana muje misioni, vijana muje muwaambie wenzenu au wenzetu, tumepita sisi, tumeona maisha yao, tumeona jinsi wanavyoishi. So mimi nasema asante.